Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos. Ile
Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, ikiwa ni tarehe 12 mwaka 2025, mwezi ni April, ambapo ni siku ya mwisho ya mwili wake hapa duniani George Oduor ambaye alikuwa ni mlinzi wake Raila Amolo Odinga. Na kwa wale ambao hawajapatana na historia ambayo tulipata kuifanya hapo nyuma yake George Oduor, ni kana kwamba alikuwa mlinzi wake babake Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama Jaramogi Oginga Odinga, na baada ya kuaga kwake Raila Amolo Odinga alipata kumchukua na kumfanya moja kati ya walinzi wakuu katika familia yake ile. Na ikikumbukwa katika historia yake Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya kumekuwa na vita kadha wa kadha, maandamano, na ikikumbukwa pia mambo ni mengi ambapo Raila amepata kuponea kufa hapa nchini Kenya katika maandamano. Naam, ni George Oduor ambaye ndiye aliyekuwa mlinzi mkuu katika security team yake Raila Amolo Odinga. Kwa watu wengi wangekuwa wakiuliza haswa siku ya leo ambapo wanasiasa tofauti tofauti walipata kuhudhuria mazishi yale, akiwemo William Samoei Ruto ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya, George Wajackoyah, Raila Amolo Odinga, Senator Sifuna na watu wengine kadha wa kadha. Na siasa zilipata kuchukua kipaumbele katika podium ya yale mazishi ambapo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia tuko tunamuona katika kikao kile, na ikikumbukwa pia Senator wa Nairobi ambaye ni Senator Sifuna walionekana pia kuiongelea mkataba wake Raila Amolo Odinga na chama cha UDA ambacho ndicho chama tawala. Naam, katika yale mambo Edwin Sifuna alipoyaongea alipata kuonekana katika response yake William Samoei Ruto kuonekana kumtishia kana kwamba atakuwa akimwitia gang ya watu ambao walikuwa founder wa ODM ambapo watapata kumfurusha. Na mtazama video hii yake Edwin Sifuna wakibishana na rais katika yale mazishi. Usisahau kusubscribe.
Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos. Ile And allow me to use this occasion to thank my elder brother, the Honorable Raila Amolo Odinga. I have come a very long way with the Honorable Raila Odinga. And I want to stand here today and to say I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors, And that he would eventually come and anchor my leadership. And so, the Honorable Prime Minister, I want to tell you, I am truly grateful that just the same way I stood with you when you needed a man to stand with you, you have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me. I am truly grateful. And I want to say this for the avoidance of any doubt, that when Baba here came to stand with me, it was not about him. It was not about his interests. It was not about parochial or sectarian or narrow interest. It was about the greater interest of Kenya. And history is going to judge the Honorable Raila Odinga fairly, that whenever there is an opportunity to stand for the nation, he has always stood for the nation. The Honorable Raila Odinga, I am very, very proud that our paths crossed and we have come this journey together. Let me say this to all of us.
Let us build a society which is based on the Constitution and the rule of law. We can say many things. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk, where people should talk, where people should talk. I was in parliament when people used to tell Moi that Moi, hakuna mahali utaenda, you will be in power until the day you want to go. They told Moi, and I was in parliament at that time. There are only a few of us who said we cannot have this system of government. And Raila was the head at that time when Jaramogi had died, that we do not want that system of government. So I am asking you Kenyans, this constitution that we fought for, it is a very difficult document to keep. And if you keep on, song praising all the time, we are not have a proper, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. I know that even when, President, when you came here the first time, I was the only one who was here. I was the only one. I was here because I was convinced that institutions must work. A lot of my, even Otiende here said he cannot come. I tried to persuade him. I was here alone with you because I don't praise, song praise. I believe that you are the president and we are going to talk. So this country will go to the dogs again if the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you are being given, it's a matter of right. It's a matter of right. And I cry, I cry, I cry. When I was in parliament, I was the only backbencher. I was here with Omamo, I was with Okero, there were other people like Okwanyo, and they used to tell me that you must be in government. All of us cannot be in government. Just fight for your right. Just fight for your right.
And you'll have a better country. Asante sana kwa hayo machache. I call upon Raila Amolo Odinga to come and speak.